Of course ilikuwa ni mechi nzuri, ni mechi ambayo ilitawaliwa na matukio ya hapa na pale, lakini so far Simba ameshinda, hongera kwake na naona ametengeneza wigo wa pointi 4 sasa. Nafikiri ni njia nzuri kwake yeye binafsi. Yeah, ni njia nzuri kwake binafsi.
Anazidi kukuacha.
Amenizidi na mchezo. Yep, amenizidi na mchezo. Nafikiri pointi 4 mchezo mmoja. Yeah, si jambo baya kwake, lakini naamini na sisi tutakuwa na mchezo siku mbili hizi. Nafikiri Mungu akijalia na sisi tutapambana kadri tunavyokuwa tunaweza ili tupate matokeo ya alama 3 ili tuendelee kumkimbiza Simba Sport Club ambayo tutakuwa tu, kama tukishinda tutakuwa tumebakisha alama 1. Ya nafikiri ligi bado mbichi sana, tuwezi tukasema nani ni nani. Nafikiri tuache tusubiri muda sahihi tutakapokuwa umefika. Yeah.
Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa na presha kubwa sana kwa Simba kutokana na mazingira nadhani yalivyokuwa toka awali, toka taarifa ambazo zilikuwa zinatoka kuanzia siku ya jana Simba alivyokuwa akifanya mazoezi katika uwanja wa CCM Kirumba. Moja kati ya mechi ambayo wengi walikuwa wanaamini kabisa pengine kama sio Simba kudondosha alama basi sare na kwenda kutokea, lakini mnyama ameshinda. Unadhani Simba msimu huu vipi bwana? Mechi zile ngumu ambazo watu wanatazama watadondosha alama wanashinda, au ndo vile kusema ya kwamba dalili za ubingwa zinaonekana katika mechi kama hizi ambazo nyinyi mnadhania ngumu?
Ni ngumu kuamini kwamba Simba atakuwa bingwa msimu huu kwa sababu namna alivyoitengeneza timu yake na wachezaji wengi ni wapya, technical staff mpya, na naamini baadhi ya viongozi pia ni wapya. Kwa hiyo nikisema kwamba Simba anakwenda kuwa bingwa moja kwa moja msimu itakuwa kidogo itakuwa nakosea mpira heshima moja kwa moja. Lakini niseme tu kwamba kila timu ina nafasi ya kuwa bingwa. Yanga na nafasi ya kuwa bingwa, Simba na nafasi ya kuwa bingwa, lakini mimi binafsi Simba nampa asilimia 40 mpaka 35 za kuwa bingwa msimu huu. Lakini Yanga nampa asilimia zaidi ya 60 ya kuwa bingwa msimu huu kwa namna timu yake ilivyo, kwa namna walivyocheza. Ingawa Yanga amepoteza michezo miwili, lakini bado namuona Yanga ana matumaini makubwa kuwa bingwa msimu 24-25. Ingawa stories zipo nyingi za kuzungumza kwa namna Yanga alivyopoteza michezo, wengine wakasema labda hii ni pressure itaendelea kuwa kabili moja kwa moja, lakini niseme tu kwamba tusubiri Yanga atakapokuja kucheza michezo yake ya ligi na tutafanya tathmini, je, ana deserve kuwa bingwa or not. Lakini niseme mpaka sasa Yanga na matumaini makubwa kuwa bingwa msimu licha kwa Simba anaongoza ligi.
Kabla ya kuzungumza mengine ambayo yalijiri, tuzungumze dakika 90 za mchezo wa leo Simba na Pamba. Umeionaje Simba katika mchezo wa leo Dossa?
Ni mechi ambayo ilikuwa ina makosa mengi na ni mechi ambayo naweza nikasema imetawaliwa na rafu nyingi, kwa sababu ukiangalia wastani wa rafu pale Simba amecheza mazambi mara zaidi ya mara 9 mara 10 na Geita naye zaidi ya mara 7 mara 9. Kwa hiyo naweza nikasema ni mechi ambayo imetawaliwa kwa rafu sana, lakini kulikuwa na matukio ya sitomfahamu. Moja ilikuwa ni tukio la penalty, pili tukio la nani huyu Shomari Kapombe. Nafikiri palikuwa na utazamo zaidi kwenye yale matukio. Niseme tu kwamba
Utazamo zaidi vipi? Unataka usemaje? Kulikuwa na utazamo vizuri zaidi wapi?
yep, na kulikuwa na tukio la penalty kama umeangalia mpira.
Ambalo penalty ya Bondogori imeingia au la Leonel Ateba,
Yep, nafikiri ya Simba amefunga goli kwa njia ya penalty. Niseme tu kwamba kwangu mimi niseme ilikuwa ni clear penalty, na nafikiri kama mwamuzi angekuwa makini zaidi basi yule mchezaji aliyocheza ile faulu alikuwa anastahili kupata red card. Lakini siwezi nikamlaumu tena mwamuzi kutokana na ameshachukua jukumu jingine la kuwapa Simba penalty. Niseme tu kwamba kwangu mimi ile ilikuwa ni clear penalty ya na Simba deserve kupata ile penalty ya.
lakini Simba alionewa kwa sababu mchezaji alipewa red card. Walikuwa useme hivyo kwamba ile ilikuwa ni penalty kweli, lakini mwamuzi alifanya upendeleo kumnyima mchezaji wa Pamba red card ili atolewe nje.
Ni ngumu sana kuizungumzia Yanga na Simba hususan katika matukio kama haya. Ila the way ile tukio lilivyotokea, binafsi mimi ningekuwa mwamuzi basi ningemwadhibu Shomari Kapombe kwa kumpa red card.
Ha?
Lakini
Yani umpe Shomari Kapombe kadi wakati penalty kacheza mchezaji mwingine, au atakuwa usemaje?
no, matukio yalikuwa ni mawili tofauti.
Ha?
Tukio lile la yule beki aliyocheza penalty nimesema kwangu mimi ilikuwa ni clear penalty. Like, red card.
Na red card
Kama mwamuzi angekuwa makini zaidi ile tukio angetoa red card. Lakini nikaenda mbali nikasema kuna tukio jingine ambalo amelitengeneza Shomari Kapombe. Mimi nimesema kama ningelikuwa mwamuzi wa mchezo wa Simba dhidi ya Pamba, lile tukio la Shomari Kapombe mimi ningemwadhibu kwa kadi nyekundu, lakini mwamuzi ameona Shomari Kapombe anastahili kadi ya njano, lakini mimi nimesema alistahili kadi nyekundu.
kundu.
Tunatofautiana mitazamo. Mimi lile tukio lalochezewa Ateba Kwangu mimi ni clear penalty, na mimi ningekuwa mwamuzi ningemwadhibu zaidi yule mchezaji aliyecheza ile tukio, maana yake ningempa nini? Red card. All on all niseme ile ilikuwa ni clear penalty. Pili, Shomari Kapombe alideserve kupata red card kwenye mchezo wa leo.
Dossa, mchezo wa leo Pamba dhidi ya Simba, moja kati ya mchezo ambao ulikuwa unaonekana pia nguvu nyingi sana zilikuwa zinatumika. Hata hivyo Simba kupata alama, wengi wameona kwamba shughuli waliipata. Unadhani kuna nini kati ya timu za Mwanza hasa hasa wanapokutana na Simba? Wanakuambia yani mji wa Mwanza ni mji ambao Simba anakuwa na mazingira magumu sana akienda kuliko miji yote kama Tabora, Kigoma, haya Arusha. Unaambiwa hiyo ni mikoa ambayo Simba akienda anachukua, Tanga anachukua alama zake. Lakini unapozungumzia Mwanza, Bukoba, yani ile kanda ya ziwa inakuwa ni ngumu sana kwa Simba. Unadhani Mwanza kuna nini Mwanza na Simba?
Tunazungumza dakika 90. Mimi ukiniuliza hii siri kuhusu Mwanza na Simba, Mwanza
Yaani kunakuwa na ligi ngumu, yani kunakuwa na mechi mchezo mgumu na timu.
si ndo nataka nikujibu. Mimi ukiniuliza historia ya Simba na timu za Mwanza, mimi sina majibu, kwa sababu miaka nilokuwa nayo na kwa namna muda ambao nimeutizama mpira sijaona hizi timu hizi za kutokea Mwanza zikimsumbua sana Simba, wala sijaona hizi timu za nini za Mwanza zikamsumbua sana Yanga. Nafikiri ni mechi tu ambayo inatokea ya siku husika, approach ya mwalimu na namna wachezaji walivyoreact kwenye mechi husika, ndio mechi inakuwa tafu. Ndio maana nikaona leo mechi ya leo imekuwa tafu zaidi. Na ukiangalia zaidi kwenye mechi ya leo unaona Simba ni eneo, ni nafasi hiyo moja tu ambayo wametengeneza ambayo ndio ilikuwa very clear wao kufunga. Na unaona kabisa hata Ken Gold, hata nini hawa Pamba Jiji hawakuwa na athari nyingi langoni ya Simba, kwa sababu kulikuwa na mipira miwili mitatu ambao uhodari wa nani Pimpin Kamara ndio imesababisha leo pia Simba kuondoka na alama tatu muhimu. Lakini kama ingekuwa sio uhodari wake basi matokeo yangekuwa tofauti. Either Pamba wangeshinda au Pamba wangepata sare. Lakini nisema this is football. Nimewapongeza Pamba kwa namna walivyoipa homework Simba, lakini pia nawapongeza Simba kwa kushinda mchezo leo.
Ile shughuli wameipata, nyama kaipata shughuli.
Hata Pamba pia amepata shughuli kwa sababu ye mwenyewe pia ukiangalia hana on target nyingi zaidi ya off target. Na ukiangalia pia hana kona nyingi zaidi ya Simba Sport Club. Na ukiangalia Simba alichozidi nafikiri ni kucheza rafu zaidi kwenye mchezo wa leo. Yep, Simba amecheza rafu sana Simba leo.
Dossa.
Yeah. Yep.
Nyama leo kacheza buti sana.
Sana sana sana. Nenda kaangalie statistiki ya mechi. Miongoni mwa mechi ambazo Simba amecheza hovyo, yani rafu, ni mchezo wa leo. Hili Simba siwaachi. Hili siwafanyaje? Simba mchezo wa leo amecheza hovyo zaidi.
Buti.
Buti. Na naona kwa sababu pressure ilikuwa nje ya nini? Ya uwanja, kwa sababu kabla ya mechi palikuwa na storm farm nyingi, sijui ya mkuu wa mkoa, sijui ya mashabiki, sijui hivi, sijui hivi. Nafikiri hii ndio iliyosababisha Simba kuhakikishia wana Mwanza, Simba kuhakikishia wana Simba tumekuja Mwanza kwa ajili ya kupata nini? Alama tatu. Na ndio maana ukaona Simba leo wamecheza rafu zaidi kuliko michezo yote ambayo wamecheza NBC msimu huu.
Hivyo unaamini hizi mechi ambazo Simba anazidi kuzishinda kwenye ligi ya NBC, labda pengine unaona kwamba hizi ndio zinawatengenezea confidence ya wao kushinda zaidi, zinazidi kuwatengeneza na kuwajenga kushinda zaidi mechi ambazo ziko mbele yao, ziko usoni kwao, na ndio maana pia wakautaka mchezo wa Mwanza kabla ya kuingia katika mchezo wa kimataifa
Siwezi nikalizungumzia hilo, lakini niseme tu kwamba Simba wana spirit ya winning. Mchezo uliomalizika walishinda dhidi ya KMC nadhani goli 4, wamekuja kushinda mchezo wa Pamba. Nafikiri anaenda kucheza na Singida Black Stars. Hapa ndio tutatoa tathmini ya Simba Sport Club. Hapa kwenye mchezo wa Singida Black Stars. Najua kelele zitakuwa nyingi, oh Singida sijui inashirikiana na nani sijui nini, lakini hapa ndio tunakwenda kufanya nini? Tathmini ya Simba Sport Club. Naamini huyu itakuwa ni miongoni mwa mechi ngumu sana dhidi ya Simba. Kama sipokuwa na umakini, Simba anakwenda kupoteza mchezo.
dhidi ya Singida.
Yep. Singida wana timu bora sana. Na ukitaka kujua kwamba Singida wana timu bora, nenda kaangalia mechi ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Moja game tough, moja mechi bora ambayo imechezwa ligi ya NBC msimu huu ni Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo naamini kwamba Singida Black Stars akitumia approach kama alivyoitumia dhidi ya Yanga, Singida Black Stars akija na mind game dhidi alivyocheza Simba anaenda kupata tabu kwenye huo mechi. Naiona nafasi finyu sana ya Simba kupata angalau alama moja. Yep. Ndio maana nikasema Miongoni mwa mechi ambazo nitakuja kuzizungumzia zaidi za Simba ni mechi dhidi ya Black Stars, na ndio mechi ambazo Simba kwa akili yake anaiwaza, na Simba mechi nyingine anaiwaza ni mechi ya marudiano dhidi ya mtani wake. Kama akishinda michezo hii, kuna story inaweza ikabadilika kwenye msimu.
Pia mlisema hivyo hivyo kwamba Simba dhidi ya Azam FC mechi ngumu, Azam FC akala chuma tatu. Wazungumza Simba dhidi ya JKT, JKT akala chuma. Kwa mnazungumza hivyo hivyo Simba dhidi ya Tabora, Tabora akala chuma. Kwa hiyo zile timu ambazo mnaziona ngumu, mnyama safari inaonekana anashinda. Simba dhidi ya Pamba, Pamba kala. Sasa hivi mmeanza Simba dhidi ya Singida. Uone huko alikopita kulikuwa kugumu.
Simba haijawahi kuwa mechi ngumu dhidi ya Azam FC. Moja, Simba ana vinasaba vingi dhidi ya Azam. Yep, no doubt. Wana Simba wenyewe wanajua hili kwamba miongoni mwa timu ambayo ina vinasaba na Simba Sport Club ni Azam FC. Na ndio maana Azam anaweza akacheza mechi bora nyingi, lakini akija kukutana na Simba kama vile kaka na dada au kama vile binamu na shangazi, mechi inakuwa ni simple sana. Unamwona Simba anashinda mechi pasipokuwa na ushindani wowote. Kwa hiyo Simba ukinitajia na Azam, mimi nasema ilikuwa ni mechi kama vile ya kirafiki, au naweza nikasema ni mechi ambayo Simba ilitarajia kupata pointi 3 kwa 150%. Kwa hiyo tafuta mechi nyingine ya kuizungumzia Simba, toa Azam. Simba na Azam wana ushirika mkubwa. Sawa? Kwa hiyo ukitaka tuzungumzie mechi, basi usizungumzie mechi ya Simba na Azam. Simba na Azam ni mechi ambayo wao kama wao wanafahamiana kuanzia chumbani, wao kama wao wanafahamiana kuanzia mitaani, wao kwa wao wanafahamiana mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo hakuna maajabu yote mechi ya Simba na Azam. Hata Azam wacheze na Simba mechi 10 mfululizo, Simba anakuwa na nafasi zaidi ya kushinda hiyo mechi. Yep.
Kwa Simba namuona kwenda kuanguka kwa Singida.
Ya. Naiona ni mechi ngumu sana kwa Simba. Na sio mimi tu, mpaka viongozi, baadhi ya viongozi ya wana Simba wanaamini mechi ambayo iko mbele yao ni mechi ya Singida Black Stars, na wanaamini miongoni mwa mechi bora, miongoni mwa mechi ngumu ambao wanahitajika kuicheza ni wao mechi dhidi ya nani? Dhidi ya Singida Black Stars. Na ndio maana nikasema mimi na wewe tuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai, tuje tuizungumzie mechi ya nani? Ya Simba dhidi ya Singida. Simba dhidi ya Singida Black Stars. Kwangu mimi naiona Simba ikienda kupoteza mchezo kwenye mechi.
Okay, ameshakuacha alama 4 sasa. Unabakia na 24, mwenzako ana 28. Japokuwa una mchezo mmoja mkononi. Kwa msimu huu, kwa jinsi ambavyo watu wanaiona Yanga, Yanga ya msimu huu imetoka kupoteza michezo miwili mfululizo ya ligi. Inaonekana kama Yanga sasa mpo kwenye kipindi cha kugedageda, yani kama ni lile jembe lilikuwa limekaza kipindi cha kulima, sasa mpini na jembe havishikani, vimeanza kugedageda. Mtani wako mpini umekaza, anaendelea kusonga mbele. Unaona wapi NBC hasa kwa upande wako wewe mwana Yanga?
Mimi naamini na nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa msimu huu. Siwezi nikaizungumzia Simba, ila naheshimu Simba hivi sasa anaongoza ligi, lakini sioni Simba ikiendelea kumaintain kwenye nafasi ya kwanza kwenye ligi msimu huu. Naamini Simba moja ya mechi ambayo itakuja kumshusha kwenye kilele cha Premier League ni mechi dhidi ya Singida Black Stars. Mimi nina asilimia 100% Simba anakwenda kupoteza alama kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars. Ndio maana nikasema ukitaka nizungumzie Simba zaidi tusubiri mechi ya nani? Ya Simba dhidi ya Black Stars. Lakini to me nasema Yanga na asilimia 60 mpaka 70 ya kuwa bingwa msimu huu. Mengine yote yatakuwa tu ni maajabu kutokea, kama vile kunguru kumnyea binadamu. Niliwahi kukuambia hakuna timu yoyote duniani ilosajili wachezaji 10 mpaka 15 plus alafu msimu huu ikachukua ubingwa. Kama Simba ikichukua ubingwa msimu huu, kuna uwezekano mkubwa mimi nikaacha kushabikia mpira. Yep.
Dosa, sasa unaanza kuweka ahadi kama ndugu yako Kisugu alisema ya kwamba atatembea kichulachula kutoka posta hapa tulipo mpaka Mbagala kwa kichulachula.
Sio ahadi.
Wewe naweza unaweza kuwa mtu wa kuweka ahadi sasa hivi.
Mimi na huyo tofauti. Yule anayezungumzia Simba, mimi nazungumzia mpira. Mambo tofauti. Yule kaamua kuizungumzia Simba Sport Club na anafanya vizuri kutokana anaizungumzia timu yake.
Simba
Lakini kuna nyakati na yeye atakiwa aje kuuzungumzia mpira, aje kuusemea mpira, aje kuwaambia watazamaji wa Battle TV, aje kuwaambia wasikilizaji wa Battle TV kwamba kuna nyakati lazima mpira tuzungumzie. Na moja ya binadamu anatakiwa awe timamu, aje kuna nyakati tuzungumzie ukweli kwamba nyakati hizi tuzungumzie mpira, nyakati hizi tuzungumzie Simba Sport Club. Mimi naamini kuna nyakati ya kuzungumzia Simba, mimi naamini kuna nyakati ya kuzungumzia Yanga, hususan nyakati za nini, za kusajili. Lakini kipindi ambacho tunacheza tunatakiwa tuzungumze zaidi ndani ya dakika 90.
90.
Kwa hiyo yeye kama ni mwanaume, yeye kama anaujua mpira, mwambie tuje tuzungumzie dakika 90.
Wewe na Kisugu.
Japo
Kakako lakini.
Yule ni zaidi ya kakangu, ni zaidi ya kakangu. Lakini nikasema kama yeye anahitaji au kama yeye anajiweza, mwambie aje tuzungumzie dakika. Brother, hakuna kazi ngumu kama kuuzungumzia mpira na hakuna kazi rahisi kama kuizungumzia timu. Ni kazi nyepesi sana.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Kisugu ni shabiki wa Simba.
Sababu timu una
Yaani ni shabiki wa Simba, sio shabiki wa mpira.
ya, hilo ndio jibu rahisi.
Ni mfia timu.
Ya, mfia timu.
Hata timu yake ione iko vibaya, hawezi kusema kwamba timu yangu mbaya.
Na ndio maana moja ya watu wanaochukiwa ndani ya Simba Sport Club basi huyo ulomtaja ni namba 1. Ya.
Sasa hizi zingine unanipa hizi.
Bato, huyu ndo alokuahidi kwamba Yanga ikipata pointi 3 kwenye makundi atakupa milioni. Kweli sio kweli?
Kweli?
Na huyu ndo aloahidi kupitia media kubwa fulani akasema kama Yanga ikichukua ubingwa mimi nitatoa eka ngapi? Eka 4 za shamba. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake alikimbia, na matokeo yake aligombana na baadhi ya watu walioahidi. Na naamini mpaka wewe leo uzungumzi na huyo mtu ulomtajia. Mmoja kwa jambo ambalo alikuhakikishia kwamba Yanga akipata pointi 3 anakuja kukupa milioni, kakupa hajakupa?
Hajanipa. Ila ameniahidi msimu huu atanipa.
Na safari hii nimesikia anazungumza kwenye kituo fulani. Anasema kama Yanga ikipata angalau alama ngapi?
Moja.
Basi achapo kuanzia Posta mpaka Mbagala Maji Matitu. Achapo tena huku akitembea kachura kachura. Sasa huyu ni mtu wa mpira.
Tio stick. Hata alama moja. Tio stick.
Anasema anatumia chombo cha habari, anasema kama Yanga ikipata angalau alama moja basi achapwe bakora huku anapiga kachura kachura kutokea Posta mpaka Mbagala Maji Matitu.
Okay.
Huyu sio mzima.
Okay, Dossa. Labda tuendelee kwa kumalizia. Mchezaji bora wa mchezo wa leo kwa upande wako ni nani?
Mchezaji bora wa mechi ya leo ni kwangu mimi ni goalkeeper
Diarra.
Pimpin Kamara. Yap.
Kamara.
Yap. No doubt kwangu mimi amedeserve kuwa. Muda mwingi ilikuwa shambuliwi, lakini kuna moment mbili amekwenda kuzifanya yeye ndio amenusuru leo Simba Sport Club kupata alama 3. Yeye leo ndio amesaidia Simba Sport Club kupata nini? Amekwenda kufanya save mbili muhimu. Tena ameamua kurusha mwili wake, tena ameamua kukunjua mbawa zake kuhakikisha anailinda Simba Sport Club kupata alama. Lakini kuna baadhi ya watu, huyu huyu Pimpin Kamara baada ya kufungwa na Yanga walikwenda kumshtumu wakamwambia Kamara ni duka. Sasa hawa leo waende wakamwambia Kamara au leo waende wakamwombe msamaha Kamara. Amekwenda kuhakikishia tena kwenye nyakati muhimu, kwa sababu naamini ndani ya zile dakika 10 zilizobaki kama zile save za Kamara zingekuwa zimeingia golini, matokeo yangekuwa yamebadilika. Leo Simba angeondoka kichwa chini miguu juu. Lakini kuna baadhi ya watu hawaujui mpira, kuna baadhi ya watu wameamua kuwatukana watu pale wanapofanya makosa. Mimi niseme mimi naheshimu maamuzi waliomteua Ateba kuwa ni mchezaji bora, lakini binafsi naona Ateba Pimpin Kamara amedeserve kuwa man of the match wa mechi ya leo.
Kwa Ateba sio mchezaji bora kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi aliyedeserve kuwa man of the match ni goalkeeper wa Simba.
Kamara.
Na nimekutajia sababu ya ambaye yeye amedeserve kuwa nani? Goalkeeper bora. Amekwenda kufanya save ambayo kila mwana Simba, kila mtazamaji wa mechi aliamini kwamba hii tayari imeshafanyaje?
Ameshaingia.
Yeye ndo amekwenda kuiokoa Simba. Kwa hiyo kama wao wameona Ateba amestahili kuwa man of the match, wao tuheshimu maamuzi yao. Lakini kwangu mimi naamini goalkeeper Pimpin Kamara ndio alikuwa man of the, alafu Haringi.
Ametulia.
Alafu miongoni mwa wachezaji wakubwa, hizi ndio sifa zao.
Haringi.
Wanafanya kazi kubwa alafu wafanyaje?
Hawaringi.
Hawaringi.
Neno lako moja la mwisho kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Hilal ya Sudani, Young Africans, una neno gani moja la mwisho hasa la kuambia wachezaji wako, viongozi wako pamoja na mashabiki wenzako wa Young Africans?
Kwanza neno langu kwa watani, nataka niwape. Yule alimchagulia Omari Omari jezi namba 8 aende akaivue.
Kwa nini?
Yaani moja jambo ambalo wamelifanya wana Simba la hovyo ni kwenda kumvalisha jezi namba 8 Omari Omari.
Kwa inatakiwa avae namba ngapi?
Wachezaji wadogo kama ndio wapaje jezi namba kubwa? Jezi hii inavaliwa na mafundi. Nenda upande wa pili kaangalia, je, anavaa jezi namba 8 ni nani? Nani anavaa jezi namba 8 upande wa pili?
Young Africans?
Hey.
Khalid Aucho. Lakini wana Simba wamekwenda kumbebesha mzigo Omari Omari, kwenda kumvisha jezi namba 8, jezi ambayo haistahili hata kuvaliwa na yeye. Kwa sababu kuna kipindi mimi nikajua kwamba Omari Omari ni mchezaji wa Pamba. Hey!
Pamoja na jezi kuwa nyekundu.
Pamoja na jezi kwenye nyekundu, mimi niliamini Omari Omari ni mchezaji wa wapi?
Pam.
Wa Pamba, hastahili kuvaa jezi namba 8, wamvue, wanakosea heshima jezi namba 8.
Bado sasa.
Hey! Babu, jezi namba 8 inavaliwa na maestro.
Kwani Omari Omari mchezaji mzuri
Ah, wewe sio kuchukua, sio kwa Simba.
ha?
Sio kwa Simba.
Kwa mvue kwa pale Simba wakishamvua kwa pale Simba wampe nani?
She. Bato, nisikilize.
Wamvalishe nani?
Nenda kaangalie dunia nzima jezi namba 8 inavaliwa na nani?
Okay.
Na huu mdahalo tunauweka wana Simba.
Okay, wakishamvua sasa pale namba Simba na hiyo jezi namba 8 Omari Omari, avalishwe nani ndani ya Simba?
Wapo wengi. Sio watu wengi wanachezea mpira. Mbona jezi namba 10 imepewa mtu anayestahili? Si yule mchezaji anatoka KMC mwenye marasta.
Hawezi.
Si akavaa jezi namba 8? Lakini sio Omari Omari, wana Simba wanatukosea.
Kama mtoto anamkuza, anamkomaza.
Mtoto hakui kwenye wakoloni. Mtoto anakuwa kwa wazazi wake, lakini kwenye makoloni hakui.
Okay, Dossa, neno lako la mwisho la kumalizia michuano ya kimataifa.
Wachezaji wa Simba wale wote wakanyoe nywele zao. Zimekuwa ni mizigo. Leo kuna baadhi ya wachezaji na waheshimu, lakini kutokana na nywele zao zimewapelekea mzigo ambao wanashindwa kufanya performance nzuri.
Yaani Rasta.
Rasta wakatoe.
Sasa wewe umekuwa msemaji wa Simba?
Sio msemaji wa Simba mimi, unajua mimi naangalia mpira.
Sasa watu watakia vipi mema Simba? Wakatoe mradi
Si watakii mema, nimesema yale manywele yao wanafanya tuone kama wahuni. Kwani walioambiwa mchezaji mpaka afuge rasta ni nani? Hebu mtajie mchezaji mmoja duniani aliochukua Ballon d'Or alofuga rasta.
Kina Gaucho kwa sababu wana Rasta kina Gaucho.
Sasa rasta zile nywele zake yule. Kama angalia Messi, tuzo mara ngapi? Tuzo mara 8 mfululizo. Tuzo mara 8 sio mfululizo sio, lakini hajawahi kufuga rasta. Nenda kamwangalia Ricardo Kaka.
Kwa hiyo kusema wachezaji wa Simba na rasta zao usitegemee kuja kuona hata wakichukua tuzo ya NBC kwa sababu ya rasta zao.
Hawezi akachukua tuzo bora mchezaji wa mwaka. Watachukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, watakuwa tuzo eneo fulani basi. Timu nzima na marasta.
Okay, kwa upande wako la kumalizia Young Africans michezo ya kimataifa kesho kutwa tu tarehe 26.
Muda bado wa kuizungumzia hiyo mechi. Muda bado. Nafikiri kuna kesho, nafikiri kuna Jumapili, nafikiri kuna Jumatatu. Tutapata muda mzuri wa kuja kuichambua hiyo mechi.
Bwana Dossa, shukrani.
Asante sana.
Asante.